Hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewahimiza wamiliki wa nyumba na mashamba mjini Mombasa kulipa ada za viwanja ili kusaidia kaunti hiyo kujisimamia na kuleta maendeleo. Aliwahimiza wachukue fursa iliyotolewa ya kuongeza muda wa kulipa ada hizo bila riba. Gavana huyo alikuwa akizungumza katika afisi za huduma za maji za Mombasa MOWASCO, ambapo afisi zingine ziliteketea Jumamosi iliyopita. Aidha, alithibitisha kuna uchunguzi kubaini chanzo cha moto huu.
Is still registered under Coast Water, and we are planning and hastening with the IGTRC kuweza kukubali once they have been able to formally transfer this property. The next thing we will do is we're including it in our plans kuweza kuijenga katika jumba la kisasa ili tusiwe tena na mambo ya asbestos na mambo ya ofisi ambazo kwamba ni za mbao zilizoko katika mji. Indicated and written to Kenya Power to try and find out what is one of the major reasons. For this particular one, there is a fire report and there's a report that is independently being done by the DCI to find out what exactly transpired. One of the major reasons as to why this property has to be handed over back to the county is because there's an abandoned piece of property between us and the property where, and we've sent the rightful people to be able to clear that area, that it could be a possibility that the fire actually started from that area. Disasters are disasters. No one anticipates for fires, but lucky enough, this particular property was equally fully insured, so no losses financially. We intend to ring fence our money for purposes of development. Nataka kuchukua fedha zetu ziweze kutumika kwa mambo ya maendeleo. Hatuna njia nyingine. Hatuwezi kutegemea kuwa tunataka mgao kutoka serikali kuu. Mishahara yetu vile yalivyo, matumizi yetu vile yalivyo, hatuwezi kusema tunafanya yote kisha yote hayo yanategemewa mgao wa serikali kuu. Lazima tuwe ni wenye